Borders. But then, our top story this morning, and definitely on Thursday, the National Treasury and Planning Cabinet Secretary, Honorable Ambassador Ukur Yatani, is set to present the 2021-2022 budget at the Parliament buildings on Thursday. What we do know is that Kenya Power, public universities and road projects are among the hardest hit, as the Treasury chopped off 8.9 billion from its 2021-2022 budget, which is set to be unveiled. The Treasury had in March proposed overall spending for the year 2021-2022 of the 2.97 trillion shillings, up from 2.8 in 2020-2021. Now, the cuts come at a time tax collection have fallen behind target in the wake of coronavirus induced economic fallout, including layoffs, salary cuts, and reduced business revenues. Treasury data shows that the taxman collected 1.1 trillion in the 10 months to April, representing a 4% fall from 1.2 trillion shillings collected in a similar period last year. Hezron Kimari is speaking to residents in Taita Taveta on their expectations on the budget. Hezron Kimari, good morning. What are residents of Taita Taveta saying?
Well, as the 2021-2022 national budget will be read this week at the parliament, here in Taita Taveta County, we'll be focusing on the same and we'll be joined by stakeholders maybe to share with us their concerns or their expectations, particularly in this budget, keeping in mind this country has been faced by COVID-19 within a span of like 1.5 years, affecting much of the activities, especially economy. And now I'm joined by one of them. Pengine karibu katika KTN News. Jitambulishe alafu tuelezee wewe kama mwananchi unafikiria nini katika bajeti ambayo itakuwa inasomwa wiki hii.
Asante. Kwa majina mimi ni Zakayas Maganga na mimi ni mmoja wa kikundi cha Budget Champions katika Taita Taveta County. Na kwanza kile kitu ningependa kuona katika bajeti hii, katika mtazamo mzima wa kuwa kwamba nchi imekuwa katika hali nzito, hali ngumu ya gonjwa hili la COVID-19, ni kuona vipi waziri wa fedha ataangazia kuwekeza mipangilio thabiti kuweza kuwafikia wale wajasiriamali katika kila sekta, kwa sababu walioathirika sana ni wale wafanyabiashara, wajasiriamali ambao wengine wamefunga kabisa, wengine wanajizatiti kuendelea. Kwa hivyo kuna haja ya kuweko mikakati ya kuona kwamba kwanza fedha zimepatikana kuweza kuwapatia unafuu katika kupata fedha za kuendeleza ama kurudi katika hali ya kawaida ile ambayo itawawezesha wao kuendelea kujikimu kimaisha. Jambo la pili ni swala lizima la bajeti kuhusu maji. Tumeona katika bajeti ya kitaifa kwamba ukiangalia sana pesa zinazowekezwa katika sekta ya maji, nyingi ya pesa zile zinatoka kwa wafadhili. Je, ni vipi nitataka kuona waziri ataleta mtazamo upi ili tuweze kuwa na fedha za ndani ambazo zimetokana na kodi ya Wakenya, kuzingatia kuona swala la maji limeangaziwa, kwa sababu utakuta sana ikiwa ni ufadhili wa wafadhili kutoka mashirika mbalimbali. Ukiangalia kama Taita Taveta tunaenda kupokea milioni 958 kupitia kwa kampuni ya maji ya Tavevo Water and Sewerage Company, lakini hiyo pesa ni pesa imetoka kwa wafadhili World Bank. Je, ni vipi mtazamo mzima hata sisi ile fedha inayotoka kwa serikali ya kitaifa kupitia mgao wa counties pia izingatie kwamba iweke kasi kubwa ile pesa ya ndani katika kuendeleza swala la maji.
Na kwa upande huo pengine serikali inaweza kuwa na mfuko ambao wafanyabiashara wanaweza pata mikopo kwa riba ya chini na bila vikwazo vingi ama bila zile ambazo tunaita collateral. Alafu pili, tunatarajia kwamba pengine viwango vya ushuru hasa tukizingatia pengine VAT vinaweza kwenda chini ili viweze pia kusaidia, manake tunaona kwamba vinapoenda juu bei za vitu zinaenda juu na kadhalika. Pili, tunatarajia kwamba bei ya mafuta ambayo hiyo nafikiri inagusa kila mtu. Bei ya mafuta tunatarajia kwamba Katika mchakato wa bajeti hii iweze kwenda chini. Alafu kitu kingine ni kwamba madeni yale ambayo wafanyabiashara wanadai, tunaomba ama tunatarajia kwamba serikali katika bajeti hii itatenga mfuko maalum na pesa hizo zilipwe na serikali kuu, zisiende kwa counties.
There are so many things during this pandemic. I know quite a number of businesses are down. And when we say they're down, some of them, they've closed completely, they've shut down. But what I can say is we've been seeing other sectors being given what we call stimulus packages, especially to our industry. Like hotels, they've had those stimulus packages. But when it comes to tour companies, we've not received that. So they need actually to initiate and to be able to know that how do we empower these people? Because most of the businesses, like I said, they have closed down. And not only in tourism, but also we have other sectors which have closed down completely. Wananchi wanalia, hakuna kitu kabisa. Kuna watu wameenda nyumbani, hawana kazi za kufanya, biashara zao zimekufa kwa sababu ya kutokuwa na mipangilio ya kisawasawa. Kitu cha muhimu kabisa na mimi kwangu mimi nakiona ni muhimu serikali ikaweze kufanya ni mambo na petrol, mafuta, kwa sababu kupeleka mali kule mashinani ni magari lazima yaende, abiria pia the same thing, lakini unapata kila wakati unakuta kama ni tickets, kama ni nini, kila kitu kimepanda. And then kinapanda kwa sababu gani? Kinapanda kwa sababu ya mafuta yako juu. Lakini tungeomba sana hii budget, and then pia counties wengi wamelia sana, wana mishahara simply kwa sababu pengine hakuna mgao wa kutosha kuweza kuwafikia hao watu. Tunachoomba serikali ni kwamba this time round wajaribu kuweka kila kitu katika usawa, kuwe na mgao wa kutosha, zile biashara ambazo zimekufa za kina mama, za kina wazee, kuna women empowerment, kuna vijana empowerment, hizo zote zishikiliwe na hakikishiwe kwamba kuna kitu fulani watapatiwa, so that with the time whatever business they're doing, they're able to bring back whatever the profits they're getting. And eventually kitu ambacho naweza sema ni lazima kuwe na special data, ile special data ya kucapture who are these business people, how can we empower them, kwa sababu by doing so utakuta within a very short period kila kitu kinaregea, kwa sababu pandemic by the way imekuwa almost a year and believe me, kuna watu wengi sana wamefunga kutoka mwezi wa ngapi, mwezi wa 4, mwezi wa 5, watu wamefunga biashara, hakuna kitu. So tunaomba serikali tafadhali, kama itawezekana, na naamini itawezekana, sio eti kama itawezekana, because as Kenyans we are not begging, this is our country, and being our country we expect to be treated fairly. Hakuna mtu sijui first class ama third class citizen, we are all equal. So whatever these other people are being given, pia na sisi pia tupatiwe.
Nafikiri kile ningeongezea, ningetaraji pia kuona waziri wa fedha ameweza kuanzisha ule mfuko ambao unasimamia pesa za madini, Royalties Fund. Kwetu sisi kama Taita Taveta utakuwa ni vyema sana kusikia waziri amesema utaanza kuwafikia zile jamii na pia kuwafikia counties mahali madini yanapotoka. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu itaenda kuongeza pato la ndani la county, na pia zile jamii zinazopakana na zile sehemu ambazo zinatoa madini zitaweza kuinuka kiuchumi. Asante.
Ukizungumzia swala zima la ushuru hasa wa rasilimali kama madini, Taita Taveta ina maana kwa kiwango kwa hadi kufikia sasa tumepoteza sana wakati ambapo hatupati zile rasilimali ama tufaidi zile rasilimali za madini katika kaunti.
Ndio, tunaamini kwamba sio eti tumepoteza. Tunaamini kwamba huu mfuko ukianzishwa, zile fedha ambazo zimekuwa zikikusanywa zitaweza sasa kuweza kugawa sehemu ya kitaifa, sehemu ya serikali ya ugatuzi na sehemu ya ile jamii ambapo madini yanatoka, kwa sababu huo ndio mtazamo mzima wa sheria ya madini. Asante.
Swala hili la rasilimali ama ushuru, tumeona ripoti iliyotoka hivi karibuni kwamba kaunti nyingi ikiwemo kaunti ya Taita Taveta zimefanya vyema sana katika ukusanyaji wa ushuru wa ndani, lakini bado kuna swala zima la jinsi ambavyo fedha hizi zinatumika na pia masuala ya ufisadi katika maeneo ya kaunti. Unazungumziaje swala hilo wakati serikali zinaweka mikakati ya fedha zaidi ziweze kukusanywa katika maeneo ya bunge, lakini bado swala zima la ufisadi linaonekana liko ndani?
Nafikiri swala la ufisadi ni swala nyeti na ni swala ambalo linahitaji juhudi za pamoja. Kwa hivyo taasisi zilizopewa kisheria kuweza kuangazia swala hili, ziweze pia kupewa fedha. Tumeelewa kwamba mpaka sasa hivi judicial koti, mahakama haijapewa fedha yake kwa uhakika kama ilivyotambuliwa na katiba. Kwa hivyo jambo kama hilo lifanyike ili litie kasi ile hali ya kuleta haki, ile hali ya kuleta kwamba tunaweza kukabiliana na janga hili la ufisadi. Yes.
Okay, so well, as you have heard, those are sentiments from stakeholders here in Voi, just sharing their concerns, and particularly this 2022, 2021, 2022.